Kuweza kufika salama katika mkoa huu wa Kigoma, sisi kama klabu ya Young Africans, lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa baraka hii ya kuweza kuja kuungana na kituo hiki cha watoto cha Sanganigwa hapa Kigoma. Pamoja nami kama alivyotangulia kutambulisha msemaji wetu Ali Shaban Kamwe, tumeambatana na uongozi wa klabu yetu ya Young Africans tukiwa na mjumbe wa kamati ya utendaji Alex Ngai, pamoja na mtendaji wetu mkuu Andre Jaulani Mtine, pamoja naye ana wakurugenzi wa idara tofauti wakiwa na mkurugenzi wa wanachama Ibrahim Samuel na Saad Kawembwa, mkurugenzi wa idara ya mashindano ambaye ni mwenyeji wa hapa hapa Kigoma, kuonesha kwamba klabu ya Young Africans imetawanyika nchi nzima. Kigoma ni nyumbani kwetu pia. Sababu mmoja ya watendaji wetu ambao ni muhimu sana katika timu yetu ametoka hapa Kigoma, kuonesha kwamba na nyinyi vijana wa Kigoma hapa, wale Yanga wako wapi? Wewe siku moja utakuja kuwa Yanga yani. Timu yetu kila siku ambayo tunakuwa tuna michezo, lakini hususan pale tunapokuwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam, wakati mwingine pamoja na kuwa nje ya mipaka ya Tanzania, tumekuwa tukirejesha kwa jamii kwa kushirikiana na wenzetu wa GSM Foundation ili tuweze kuigusa jamii, hususan jamii ya vijana kama hawa yatima ama ambao wanaishi katika vituo maalumu, kuhakikisha na wao wanakuwa sehemu ya kufaidika na matunda ya vinavyopatikana katika jamii, wasiwe wapweke, wasiwe wanyonge. Lakini sisi ni klabu ya wananchi, ni timu ya wananchi, na wananchi wanaanza katika umri huu. Tunapenda kushirikiana nanyi katika kuhakikisha wanapata makuzi na malezi yaliyo bora, ili tuweze kutengeneza jamii ambayo ina maadili, jamii ambayo inafata miongozo ya kuishi kama jamii iliyofunzwa vizuri. Lakini miongoni mwa vijana hawa tunaweza tukafaidika kupata Watanzania ambao watakuja kulitumikia taifa pia katika tasnia hii ya michezo. Tumekuja kuwapa faraja na tumekuja na sadaka kidogo kwa ajili ya kuwapatia vijana hawa ama kuongeza katika pale ambapo kituo hiki kitakuwa kimepungukiwa, ili muweze na nyinyi kupunguza zile gharama za uendeshaji wa kituo hiki. Hatutakuwa na mengi sana ya kuzungumza leo. Tumekuja kama nilivyotangulia kusema kwamba tuna hiyo sadaka ndogo naamini ambayo imeshatangulia kufika na tutaikabidhi baadaye ili kuweza kuwasaidia katika kuendesha kituo hiki. Na nichukue nafasi hii kuwashukuru pia kwa kutupokea na kutukaribisha katika kituo chenu. Tunaamini mnapata maombi mengi, lakini la letu mlipolipata mkasema pasi na shaka tuweze kufika kuungana nanyi. Lakini pia niwapongeze kwa kujitoa kwenu, kwa kuweza kuwa sehemu ya kuwapa furaha vijana hawa. Najua mna majukumu mengine mngeweza kuyafanya, mngeweza kuwa na mambo mengine mnayafanya, lakini mkachagua muwahudumie vijana hawa kwa kuhakikisha wanapata furaha, wanapata malezi na makuzi yaliyo bora. Mnafanya jambo kubwa, ni jambo ambalo Mungu mwenyewe pia analipenda, ni jambo ambalo lina malipo na faida kubwa sana katika maisha yetu. Kwa mimi niwapongeze sana, lakini niwashukuru kwa kujitoa kwenu na kuweza kuisaidia jamii. Na baada ya hayo machache, tunapokwenda katika mchezo wetu wa leo, tunacheza na Mashujaa. Naamini katika sala, maombi na dua yenu, vijana hawa pia nao watakuwa wanatuombea. Hata wale ambao mmesema mko kule kwengine, mtatuombea leo tuweze kushinda na Tanzania iweze kupata furaha na raha. Sababu ikishinda Yanga kila mtu anakuwa na furaha na raha. Kwa tunaamini mtatuweka katika sala na maombi yenu, tuweze kufanikiwa pia katika jambo hili kubwa ambalo limetuleta katika mkoa huu wa Kigoma. Niwashukuru sana na asanteni sana. Daima mbele. Asanteni sana.
Hii nyuma mwiko mpaka muhindi kaijibu hii.
Akaielewa.
Imeenda mbali. Sasa basi.